Cha Ufunuo sasa tunaendelea nacho, farasi mweusi, Ufunuo 6 fungu la 5 na 6. Na alipofungua muhuri wa tatu, nikasikia yule wa tatu mwenye uhai akisema, njoo. Alafu nikaona natazama farasi mweusi, na yeye aliyempanda ana mizani mkononi. Nikasikia kama sauti katikati ya hao wenye uhai wanne ikisema, kibaba cha ngano kwa nusu rupia na vibaba vitatu vya shairi kwa nusu rupia. Maana yake ni nini? Ngano ndiyo iliyokuwa inatumika kutengeneza mkate pamoja na shairi. Neno la Mungu ni mkate ulioshuka kutoka mbinguni. Lilipokelewa bure katika karne ya kwanza. Katika karne ya pili likagharimu maisha ya watakatifu. Katika karne ya tatu sasa wanadamu wamelichanganya na mapokeo. Usafi wa injili ya neno la Mungu unaharibiwa. Shetani ameingia kanisani. Kwa hiyo lile kanisa ambalo lilianza kusafiri kutoka Agano la Kale likifundisha kama tulivyoona jana, likimshuhudia Mungu, likahamia katika Agano Jipya. Yohana akapewa kitabu cha Ufunuo, akaambiwa andika na ujumbe huu uufikishe katika kanisa la Efeso, kwamba huo ni wakati injili itakuwa nzuri. Fikisha katika kanisa la Smyrna, wakati wao hawa Wakristo wakati huo watapitia mateso. Na kweli kabisa, fuatilia historia, kama alivyotabiriwa ndivyo ilivyotokea. Waliteswa kwa miaka 10, lakini Biblia inasema siku 10. Lakini ukiendelea hapa katika kitabu hiki cha Ufunuo sasa, sura ile ya pili fungu la 15, tunaingia kwenye kanisa ambalo ndilo lililoleta mchanganyo. Kwa hiyo Yesu alipoliacha kanisa liliendelea kuwa safi, likiendelea kutunza amri za Mungu, likiendelea kuabudu katika siku ya Sabato, likiendelea hilo kanisa likamaliza karne ya kwanza, likapokelewa na wazee karne ya pili, karne ya tatu. Mwaka 321 ndipo mambo yakabadilika. Ile miungu mitatu ikaingizwa kanisani. Ile injili safi ya Yesu ikachanganywa na mafundisho ya mapokeo kutoka kanisani, yakaharibu usafi wa injili. Ndio maana Mungu analionya kanisa hili ambalo sasa tokea limepokea mapokeo mwaka 325 yanaendelea mpaka leo makanisani kwetu. Mungu anachosema sasa, sisi tunaosoma kitabu cha Ufunuo tuhakikishe tunayaondoa hayo mapokeo yanayosababisha ujumbe wa Mungu uwe giza na kusababisha kumkaribisha shetani ndani ya kanisa. Na sio mimi nayasema maneno haya, katika kile kitabu cha Ufunuo sura ile ya pili fungu la 12. Fuatana nami sasa. Kanisa hili liliishi karne ya tatu, karne ya tatu, ya nne na ya tano. Kanisa hili liliwakilisha Wakristo walioishi kipindi hicho. Walikuwa wamechanganywa na utamaduni wa Warumi, na hivyo wakaupokea utamaduni wa Kirumi wakauingiza kanisani. Na hayo ndio machafuko mpaka leo Mungu anayopiga nayo kelele. Ufunuo sura ya pili fungu la 12, neno la Mungu linasema, kumbuka Yohana aliambiwa peleke ujumbe huu kwa makanisa yote saba. Neno la Mungu linasema, na kwa malaika wa kanisa lililoko Pergamo andika. Sikia ujumbe wa kanisa la Pergamo. Haya ndiyo anenayo yeye aliye na huo upanga mkali ambao ni neno la Mungu, wenye makali kuwili. Anasema hivi, najua ukaapo. Ili ni kanisa wakati mfalme Konstantini amekubali kupokea mapokeo ya Pagani kutoka kwenye ile miungu mitatu akaingiza ibada ya Jumapili, akaifuta Sabato, mapokeo yanaingia, giza linaingia. Mfalme Konstantini, nitaeleza vizuri alichokifanya. Mfalme Konstantini akaingiza sanamu ya yule mungu aliyekuwa akiabudiwa, aliyekuwa anaitwa Ashtaroth pamoja na Isis, ikaingizwa kanisani. Wakati wa Kristo waliokuwa kanisani walipouliza, kwa nini umeingiza sanamu hii kanisani? Akasema hapana, hii ni sanamu ya mwanamke, lakini huyu hatumwabudu kama Isis au Ashtaroth, bali tunamwabudu kama Maria mama yake Yesu. Watu wakapigwa kimya. Wapagani wanauliza, tutaingiaje katika kanisa ili hali miungu yetu hatunayo? Kwa hiyo Konstantini alikuwa ni kiongozi mtawala ambaye alikuwa hataki kuingia katika changamoto ya kisiasa na kidini, akaamua kuchanganya dini za wapagani na dini ya Kikristo ili dola itulie, dola isiwe na vita. Sasa anapoambia wapagani tokeni kwenye mahekalu yenu ya kipagani muingie kanisani, wanasema tutakwendaje bila kubeba miungu yetu? Akawaambia njooni na miungu yenu. Haya yote yamefanyika katika mtaguso mkuu wa Nikea au Nicene Council ambayo ilifanyika mwaka 325 AD, Konstantini akiwa ndio mwenyekiti wa kikao hicho, na aliwaita maaskofu wote dunia nzima wakakusanyika katika huo mtaguso, na huo mtaguso ndio ulifanya mabadiliko mengi na mapokeo yote yakaingia hapo. Na hapa ndipo ambapo sasa mambo yalivyoanza kuchafuka. Ndio maana ukimsoma farasi wa tatu ni mweusi, ukisoma ujumbe wa kanisa la tatu ni balaa. Ndio maana unasikia katika kitabu cha Ufunuo sura nimekusomea fungu la pili, Ufunuo, kitabu cha Ufunuo wa Yohana fungu la pili sura chapter 12, chapter 2 verse 12, sura ya pili fungu la 12, anasema na kwa malaika wa kanisa lililoko Pergamo andika, haya ndio anenaye yeye aliye na huo upanga mkali, najua ukaapo ndipo penye kiti cha enzi cha Shetani, nawe walishika sana jina langu, wala, sikia vizuri anavyosema, hukuikana. Sasa maonyo ya Yesu kwa kanisa hili, anasema nina maneno machache juu yako, kwa kuwa unao huko watu washikao mafundisho ya Balaamu. Balaamu alifanya nini? Yeye alikuwa ni kiongozi, alikuwa ni nabii wa Mungu, lakini aliyemfundisha Balaki atie ukwazo mbele ya Waisraeli kwamba wa vile vitu vilivyotolewa sadaka kwa sanamu na kuzini. Maana yake ni nini? Unapokwenda kuinama mbele ya sanamu unafanya zinaa ya kiroho. Ndio maana unaposoma amri ya pili ya Biblia inayosema usijifanyie sanamu ya kuchonga, wala usifanye kitu chochote kilichoko mbinguni wala chini ya maji, usivisujudie wala kuvitumikia, kwa maana mimi ni Bwana Mungu wako mwenye wivu. Kwa maana kwamba unapomwacha Mungu anajua unafanya zinaa ya kiroho. Kwa hiyo mtu yeyote anayeinamia sanamu, kwa mujibu wa kitabu hiki hapa, ni kwamba anafanya zinaa ya kiroho. Amemwacha Mungu aliye mume wake, ameenda kuabudu vinyago. Mungu anasema ni chukizo, na ndio maana anasema lakini ninayo maneno machache. Mungu ana maneno machache na watu wakikelelwa leo. Anasema kwa kuwa unao watu washikao mafundisho ya Balaamu, wamezipokea sanamu yeye aliyemfundisha. Wanawafundisha watu kuabudu sanamu zaidi ya kumwabudu Mungu. Anasema yeye aliyefundisha Balaki atie ukwazo mbele ya Waisraeli, na wakavila vitu vilivyotolewa sanamu, na Mungu akawaadhibu. Lakini haishi hapo, anaendelea kusema katika kanisa hili shetani ameingia ndani. Anasema vivyo hivyo wewe nawe unao watu Wayashikao mafundisho ya Wanikolai. Basi tubu, na usipotubu naja upesi, nitafanya vita juu yako kwa huo upanga mkali. Anasema kwa watu wa Kelelwa, nasoma Ufunuo sura ya 2. Anasema yeye aliye na sikio, yeye aliye na sikio na alisikie neno hili ambalo Roho ayaambia makanisa. Anasema Mungu anachukia pia watu wanaofundisha mafundisho ya Wanikolai. Hawa Wanikolai ni nani? Waliibuka watu karne ya kwanza, wakawa wanafundisha watu kwa kuwa Yesu alishakufa msalabani akamwaga damu yake. Wewe unatenda dhambi, damu ya Yesu inafunika. Kwa hiyo ilikuwa ni ruksa kutenda dhambi. Unasema Yesu atosha. Uko kwenye uzinzi, unasema Yesu atosha. Uko kwenye wizi, unasema Yesu atosha. Uko kwenye ujambazi, unasema Yesu atosha. Kwa maana anafundisha watu waivunje amri ya Mungu. Mungu anataja watu wawili katika kanisa la Pergamo ambalo limeingiza huu uchafu wa ibada ya sanamu. Ujumbe wa farasi unakuwa mweusi. Anasema kama unafanya mambo haya, tubu, na usipotubu naje upesi. Yesu Kristo anasema nami nitafanya vita juu yako kwa huo upanga wa kinywa changu. Na yeye anasema aliye na sikio na asikie. Katika kanisa la Pergamo ambalo lilidumu mwaka 300 mpaka 600, karne tatu, ndipo dunia iliposhuhudia Ukristo ukipokea ibada nyingi za sanamu. Kesho tutaendelea mpaka hapo tulikofika. Kesho tutaendelea. Sasa kama wewe unapiga magoti mbele ya sanamu, hata useme ni kielelezo, hata useme ni picha, lakini unaipigia magoti, Bwana anasema atakuja kufanya vita pamoja nawe, na hapo ndipo mambo yatakapokuharibikia. Weusi ni alama ya uharibifu. Kanisa la Pergamo lilimkaribisha shetani, akaharibu ujumbe wa farasi watatu.